Niko na kocha Mgunda. Kwanza hongera bwana.
Asante, nashukuru sana.
Naona kuna medali hapo imeandikwa winner. Kombe, yani kikombe cha ngao ya jamii 2023.
Ndiyo.
Kwanza unajisikiaje hii medali kuivaa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, kwa sababu wote tulikuwa wengi hapa, lakini tulivaa wachache. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Allah kwenye hilo.
Okay. Kwa mara ya kwanza ngao ya jamii kwa watoto wa kike inaanzishwa. Na kwa mara ya kwanza Simba Sports Club anafungua dimba, anaifungua kwenye makaratasi, anaileta pale Msimbazi. Matarajio ya wengi yalikuwa ni hayo, ya wanasimba yalikuwa ni hayo. Kwenye technical bench kulikuwa na nini nyuma ya ufundi?
Ni kwamba kwanza haya ilikuwa ni mashindano. Kwa hiyo tulijiandaa na mashindano haya. Umuhimu wa mashindano haya ni kufanikisha kile ambacho kinashindaniwa. Kwa hiyo mwisho yote sisi sio mafundi sana, fundi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo kwamba alikuwa kwetu. Mechi zilikuwa ni nzuri, mashindano yalikuwa ni mazuri, na mwisho yote alhamdulillah sisi ndio tumechukua ngao hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Mmecheza na mabingwa wa ligi kuu, lakini pia mmecheza na mabingwa wa CECAFA, lakini pia mmecheza na watu ambao wametoka kwenye Champions League. Ugumu ulikuwa kiasi gani kwenda kuikabili JKT Queens?
Kwanza alama tukiri, JKT ni moja ya timu nzuri sana. Huo ndio ukweli. Mchawi mtu mbaya lakini haki yake mpe. JKT moja timu nzuri sana, timu ambayo imeimarika, ambayo timu iko pamoja. Wametoka kwenye mashindano juzi, unaona kabisa hata ukiona timu ya hii timu kweli iko sawa sawa. Kwa hiyo kupata matokeo mazuri kwenye timu kama ile, kwa hiyo ni jambo jema kwetu, na pia ime boost morale kwa wachezaji wangu kwamba kumbe inawezekana kwamba na sisi tukawa machampion kama wale. Kwa hiyo imekuwa ni jambo jema kwetu na itakuwa chachu katika ligi ijayo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na hii imetupa picha kwamba ligi ijayo timu ni ngumu na zimejiandaa kiasi gani.
Inavyoonekana Simba ligi ijayo mnautaka ubingwa, kwa sababu hapa katikati kuna maneno yalikuwa anapita, Mgunda yuko wapi? Kumbe kuna timu ilikuwa inasukwa huko.
Inawezekana jambo lolote, mtu yeyote yule kuingia kwenye ushindani wowote ule. Hata kucheza mziki, kuingia kwenye kushindana kucheza mziki. Sio tunataka ushinde wewe kwamba umecheza sana mziki. Kwa hiyo haya ni mashindano. Kwa hiyo mashindano yoyote lazima ujiandae kwenda kushindana ili uwe mshindi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa hili lililotokea ni mwanzo mzuri tu, tukajipange. Najua ligi itakapoanza haitakuwa ngumu. Tayari picha tumeshapata kwamba mechi timu mashindano yatakuwa ni magumu na mazito kiasi gani. Kwa hiyo tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi kujipanga na kujitayarisha vizuri na mashindano haya.
Na mzee wangu, tumalizie kwa hili. Huko nje mashabiki wanasema hii mechi tungekutana na watani ndio ingenoga zaidi. Kwako wewe ulikuwa unatamani hii mechi ucheze na mtani wako?
Tulishakutana naye.
Kwenye mechi kama hii, finali kama hii.
Lakini tukutana naye kwenye semi finali. Kwa hiyo kama kukutana tulishakutana Kwenye semi finali, baadaye tumecheza finali.
Na ukamwonyesha. Okay.
Ndio maana nasema kwa ujumla wake mashindano yalikuwa ni mazuri kwa sababu timu zote zilikuwa ni nzuri, zina ushindani mkubwa. Hii inatuonyesha picha kwamba ligi ijayo itakuwa ni ngumu kiasi gani na itakuwa na mvuto wa kiasi gani. Hilo ndilo kubwa.
Kuna raha lakini ya kuvaa medali.
Siku zote kama unavyonunua shati jipya ukivaa, huone raha kuvaa shati jipya.
Mimi nikushukuru sana.
Ubarikiwe sana.